Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV. Nyanja TV habari. Mbunge wa jimbo la Mpanda mjini Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi mapema leo hii kajitokeza katika zoezi la kujiandikisha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, na Mheshimiwa Sebastian Kapufi pia amewakumbusha wananchi juu ya zoezi hilo ambalo limeanza leo tarehe 11 na litahitimishwa tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2024.
11 ya mwezi huu wa 10 2024, kama ambavyo matangazo yamekuwa yakiendelea, ni siku ya wananchi kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kujiandikisha kwenye daftari la maeneo husika, katika kata husika, katika mtaa husika, katika kijiji husika. Na ningetamani wananchi wafahamu zoezi hili tunaloanza leo tarehe 11 litakwenda mpaka tarehe 20. Kwa hiyo nitoe wito watu wajitokeze kwa wingi kuja kujiandikisha, na kujiandikisha huku ndio tiketi ya wewe kushiriki haki yako ya kikatiba ya kumchagua mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, na bila kufanya hili pamoja na wajumbe wake, bila kufanya hili huwezi kuwa na haki ya kushiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na waheshimiwa wananchi, tutofautishe hili na zoezi lililofanyika la urekebishaji wa daftari la kudumu ili kuweza kupata kitambulisho. Watu wengine ambao wameshiriki kurekebisha daftari, anajua akishakuwa na kile kitambulisho ndio atashiriki hata uchaguzi huu. Hizi ni chaguzi mbili tofauti. Ule uchaguzi mwingine mkuu ambao ni wa mwakani utaweza kukufanya wewe umchague diwani, umchague mbunge, umchague rais. Lakini kwa kujiandikisha kwako leo mpaka tarehe 20 itakuwa ni tiketi ya wewe kuweza kumchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji pamoja na wajumbe wake, kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Huo ndio wito wangu. Na niombe, zoezi hili ni muhimu sana, kwa sababu kwa kufanya hivi itakupa haki yako ya kuweza kumchagua kiongozi ambaye atakuja kukuhudumia kwa miaka 5. Na nitoe rai pia kwa yoyote anayeamini anazo sifa za kutosha aweze kushiriki, kwa maana haki ya kuchagua ama kuchaguliwa ni haki yako ya kikatiba. Kwa hiyo tujitokeze, na la mwisho kabisa, tutakapoweza kwenda kushiriki sasa uchaguzi itakapofika tarehe 27 ya mwezi wa 11, niwaombe sana waheshimiwa wananchi, twende tukashiriki uchaguzi ulio huru na wa haki.
Nikiripoti kutoka Katavi, Laurent Williams, Nyanja TV.
Na wadau ionekane siko peke yangu, naomba na wananchi pia.